Kwa wapendwa wetu wa filamu yetu Huyu Ni Nani. Sasa tumeamkaje? Sasa tumerudi tena, tumerudi tena kuzungumza kwa filamu yetu Huyu Ni Nani. Acha niwaambie ndugu zangu, leo tunaenda kufanya ajabu, leo tunaenda kufanya kitu kama ajabu. Ni ujumbe gani uliotoa kwa filamu hii? Nataka uniambie komenti chini ili tuweze kuzungumza kwa filamu yetu. Ndugu zangu, nataka mnipe komenti chini ili tuweze kuangalia filamu yetu. Ni kwa kuwa ulijaribu kufanya vitu kama hivi. Nataka mnikumbuke, msisahau kubonyeza subscribe. Mnajua kwamba kubonyeza subscribe binanisaidia kuona faida na fedha. So usisahau, usijaribu, usisahau, usiondoke bila kubonyeza subscribe. Sasa leo nimetupa vipi? Sasa leo nimekuletea vipi? Leo nimekuletea vitu kama ajabu, ni kwa kuwa ninataka tuharakishe ili tuweze kufika kwa lengo yetu. Lengo yetu today, lengo ya leo ni lengo ya kuhakikisha uhakiki wa episode, I mean wa sehemu ya 54 tunayetaka kuona hapa. Acha nikuulize sababu moja, acha nikuulize swali moja. Ni kwa kuwa Kasongo alijaribu kuonekana kama vipi? Acha tuzungumze kwa migogoro, acha tuzungumze kwa falsafa, acha tuzungumze kwa msimamo wa msanii, acha tuzungumze kuhusu hivi. Ndugu zangu, mnaona huyu mvulana Kasongo, huyu mvulana Mbalamadi, huyu mvulana Dubu, hawa wavulana wote wanaye kushangaza. Please like, share and comment. Share this video to your friend because this video it is so very better full. It is so very powerful. Tuende asha, tuende tuharakishe. Ndugu zangu, wapendwa wangu, nataka muniambie komentini chini. Please, you know that I can tell you something. And I remember that when I was watching the episode 33, bro, I surprised for another season I have seen. I have seen another season of Kasongo and Mbalamadi, which call it the dance, which call it the dance, the school dance. Actually, I surprised after to seeing that. So I was excited to being there because wherever I can see Kasongo video, I can like him. Because why I can like him? Because he made my days. He made my old days to become war. And actually, I'm still thinking about family yangu, my family. What do you thinking about? Acha mnipe komenti zenu ili tuweze kufanya hii. Nataka mniambie komentini chini. Ndugu zangu, wapendwa wangu, ni kwa kuwa nataka tutumie ukweli baina ya Mbalamadi na baina na Kasongo, baina ya Mbalamadi na Kasongo. Nataka tutumie ukweli, nataka tutumie ukweli. Ni lengo gani? Ni somo gani uliyopata kwa filamu hii? Andikeni komenti ni chini ili uweze kuelewa Kila kitu chochote kinayoonekana kwa tamthilia yetu, I mean kwa filamu yetu Huyu ni Nani. Which things which is amazing to this movie that attracted you toward this to watch it always? So I need your POV about this. I need your POV about this. Please, why? Why? Niambie komenti chini ili tuweze kufanya, ili tuweze kuelewa. Mnajua kwamba mimi ni muhakiki mzuri sana, ni muhakiki mzuri sana uliowasaidia kuhakikisha tamthilia hii kila siku, episode kwa episode, sehemu kwa sehemu. Until now, we still watching the episode 33 and another all last episodes. And we still thinking about how it will gonna end. How that we seen it will end. And me too, in the have the curiosity. I think you too, you have the curiosity about this. You still thinking about how it will end. No matter how you think, maybe that's how it will end. But actually, I'm still thinking about it. So, I need your comment about this poem, bro. Kasongo between him and Mbalamadi. I mean, between Kasongo and Mbalamadi. What do you think it's going on them? Between them? I need your POV family. I need your comment family. Muniambie comment chini ili tuweze kusaidiana baina ya watu wote. Munipe ndugu yangu, munisamehe, muniambie, munisamehe, muniambie ni somo gani linaokushangaza kati ya tamthilia hii Huyu ni Nani? Nataka muniambie komentini chini. Sasa nimeshikwa na bumbuazi kabla ya kuona uhusiano wa problemi, uhusiano wa shida baina ya Kasongo na Mbalamadi. Nimeshanga sana, nimeshanga sana. Niniulize kwa peke yangu, kwani why? Why this can happen like this? Even I'm still thinking about. Every people, they thought about why. And me too, I ask myself why? Why I can say like that? So, family, you know that we love you, and that's why I'm still asking you the question like this. Guys, please tell me on comment and tell me what you are thinking about this. So, I'm still thinking about why Kasongo alijaribu to make like this, bro. Okay, my friends, my family, everything do in your life, I'm really appreciate you. M2, and I'm pleasure myself. I yourself for everything do for me. I love you, bro. I cannot say that, bro. You know that everything I come on camera in a different things. But actually, what I'm gonna say today is to thank you. To tell you how much I love you, bro. So, if you like the movie, click like, subscribe, share and comment. I can say that M2 I love you, bro. So, before I leave, let me advise this. No matter how the people talk to you, no matter what the people talk about you, they never care about it. Because when you do for the people pleasure, when you do something because of the people, that means you don't have your own management. I mean, you don't know how you can improve your life. So let me say thank you for watching my movies.
To watch my old days. So I can say that I'm really appreciate you. God be with you. I will never let you go. M2, I love you, bro. Thanks you got to all this move, bro.